ZumaridiNews TV.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Ahimidiwe Mungu wetu chini ya jua. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu, Mungu wetu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake ya upendeleo na utukufu wake na ratiba zake ambazo tunaziendeleza kuanzia juzi tuko angani mpaka sasa hivi tuko angani. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tunamsaka adui, tunamsaka yeye aliyejifanya dunia kaimiliki. Sasa anakwenda kuporwa, dunia inarudi katika mikono ya Mungu. Tunaingia kwenye anga, hakuna mchezo. Omba kabisa katika roho na kweli. Nusu saa ya kupiga ni ndogo mno. Nusu saa hatunaitete na uzembe. Nusu saa achilia kabisa roho yako mbele za Mungu aliyekuumba. Ufalme wa giza ambao umeshikilia maisha yako wewe unatoka kupitia ufalme wa Mungu. Ajue ufalme zaidi. Shetani aliyekushikilia wewe anatoka katikati ya maisha yako wewe kupitia nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu bila kumtafuta Mungu, ni maana shetani atakushikilia mpaka kwenye jehanamu. Umeelewa? Bila kujipambania, roho yako inaenda hivi. Itaenda na iangalia hivi roho yako. Kwa hiyo tunajipigania sisi wenyewe kwa maumivu yetu wenyewe. Nasema kumfuata. Kwa hiyo nakuomba mtumishi wa Mungu, tunapoingia vitani kwanza tuliza ufahamu. Tulia kabisa, tunaenda kwenye anga lenyewe sala katika roho kwenda kupigana, hata kama hauoni, ndivyo ilivyo, ndivyo unavyopiga. Silaha yako haitoki bure. Labda kama wewe unapiga ufahamu uko kwingine, lakini kama unapiga ufahamu kwenye sehemu ya eneo la tukio, ufahamu wako uko hapa. Silaha unapoitoa inaenda inapiga. Atukuzwe mfalme zaidi. Ila kama utaomba ufahamu uko sehemu nyingine, basi unatoa silaha ya bure. Unapoomba ufahamu unapaswa uwe sehemu tu, sehemu husika, na unalenga unachokipiga, unakilenga kile ambacho unakitandika, ufahamu wako wote unakuwa pale. Atukuzwe mfalme zaidi. Hapo ndipo tutakapopata ufunguo tumishi. Tunapambania ufunguo wetu, tunapambania ufunguo wetu, tunapambania karama zetu. Sio tu tunapambana nyota hapa. Bila nyota utumishi hautakaa ukauweza. Kwa hiyo unafuata kule ufilmasi unafuata nini? Sasa unaona nini? Wanafuata nyota. Hafuata kingine. Wanatoa gharama zao nyingi, mpaka wanatoa na watu apewe nyota. Mpaka wanatoa mpaka na watu wapewe nyota na shetani. Sasa sisi hapa tupo kwa Mungu wa kweli. Ya ramani pale kwa msomea ramani. Lakini kuna watu wanafuata nyota Freemason kwa gharama mpaka za kutoa wake zao, ndugu zao, kutoa majirani zao ili nyota ing'ae, ili apate kibali, wananchi wamkubali. Sasa na sisi hatuwezi kufanya kazi kwa wananchi wakatukubali kama nyota hatuna. Hata kama nafsi zingekusanya zote tukawekewa, bado kiungo kikubwa sana kipo katikati yetu, nyota. Atukuzwe mfalme zaidi. Kwa hiyo tunapiga baridi sio kama hatuna akili. Mungu atuone kwamba tumemaanisha pia tukio hili, tumemaanisha. Atukuzwe mfalme zaidi. Kwa hiyo unapoingia kuomba, acha msa wewe na kuongozea mwenyewe kundi la kwanza mpaka la mwisho la tatu, na kuongozea mimi mwenyewe maombi hapa. Kuanzia mwanzo naongoza mwenyewe mpaka namaliza, nafunga ibada na lala hapa. Watu hapo. Ajue mfano. Wewe lisali moja usijifanyie mchezo. Tunaomba masaa yote hapa. Matatu. Kutoka wewe, tunakuja na wengine na wengine, tunafanya mpaka mwisho tunapiga. Sasa na wewe hii nusu saa yako ya kupiga usiletee mchezo. Piga kabisa, achia silaha. Ukiambiwa achia silaha na usije waongozea vizuri. Na watajia kabisa naongozea vizuri, kwa hiyo unajua leo sasa hivi tunapiga nini? Atukuze mfalme zaidi. Piga kabisa, achilia roho yako mtumishi wa Mungu. Yaani itende ikikupita, itende ikikupita hii ya nyota ikakupita kabisa, ikakupita. Oshika. Wala hiyo siku labda hakuna cha labda hapa. Tunaenda. Utaendaje una nyota? Utakubalikaje? Utasikilizwaje? Utathaminiwaje? Utaongozaje? Utaongozaje una kiungo? Utaongozaje? Wali wa bila chumvi utaula wewe? Utakula wekewe wali hapo, uchukue tonge hii moja, alafu kuja haina chumvi, utaacha na kuna utanao. Hata kama pilau imeungwaje, imeungwa na kuungwa, alafu isiwekewe chumvi, hautaila. Haina ladha.
Hautakuwa unakula makapi, utatafuta chuma uwekee juu. Sasa utumishi bila nyota, hicho ni kiungo kimebeba sehemu kubwa sana. Ni kiungo kilichobeba eneo kubwa sana. Nyota, nyota mama. Freemason wanagawa nyota, wanagawa nyota za nyota ambazo wanatuibia sisi wenyewe huku. Wanaanza kuzigawa kusudi watu waneemeke kule. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, acha mchezo, acha kusinzia wewe. Unapoingia kwenye hoja, maombi ya hoja ya kudai, Baba nirudishie nyota yangu. Oh, dai. Maanisha, funga milango ya madirisha. Sio tumwingie tena baba anasinzia. Unasinzia nusu saa. Sisi tunapiga mpaka yote mpaka saa 9 ndio tunamaliza maombi hapa. Unasinzia nusu saa. Mbingu imeshuka hapa kwa unasinzia. Mbingu imesaini, imetoka juu, imesaini, imeshuka duniani kwa ajili ya tukio hilo. Wewe unasinzia. Wewe unaomba kwa mizaa. Achilia silaha mpaka jasho likutoke. Mpaka jasho likutoka, hapo unakomboa mali yako. Mpaka jasho linakutoka kwa haki. Atukuze ufalme. Tunaomba kwa mpangilio, maneno yanakuja kwa mpangilio. Tunaanza kwanza kuvunja makafara yale yaliyofunga. Maana shetani hawezi. Tunasimamisha sadaka ya Zumaridi, tunaisimamisha hapo. Halafu tunapiga zile sadaka zote, zile kafara zote ambazo anazimwaga, anatushika sisi. Anamwaga makafara, anatushika sisi. Tunaanza kuyapiga huku tumesimamisha sadaka yangu. Atukuze ufalme zaidi. Tunaanza kupiga, tukimaliza sadaka kupiga, tunakuja tunapiga, tunaanza kumwambia achia nafsi. Achia nini? Nyota zote mpaka na nafsi zote. Achia nyota ya nafsi, achia. Nikianza kuhesabia tunaanza tunashuka mbele, tukikwambia tunaenda kuzimu. Ujue hapo tumeenda. Yaani ujue tuko kuzimu, kwenye madhabahu zake, kwenye makafara yake, tuko pale pale eneo husika. Kwa hutaki kuleta mzao wowote tunapoenda kwenye madhabahu ya shetani. Tunaenda kuvunja sadaka zake, kafara zake, kula alikoficha nafsi zetu pamoja na nini? Na nyota. Tunamfuata huko huko katika roho. Ni kama tunaelekea kwenye nafsi ya nyota. Ujue tunaenda. Nikitamka tu unachomolewa kama mshale, hata kama hujijui, ila unachomolewa katika ulimwengu wa nini? Haya ni mambo ya rohoni. Katika ulimwengu unachomolewa kama mshale. Pambania kitu cha thamani. Ndio maana tuko hapa, tunapiga baridi hapa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi ya Mungu wa Zumaridi. Amina, haleluya. Hii imeletwa automatically, imeletwa hii na Mungu. Yaani Mungu ameileta na alijua. Naomba tuombe, tuachie silaha. Atukuze mfano. Kwenye hoja, pandisha hoja zenye ujazo zinazohusu karama yako, utumishi wako, maisha yako kwa ujumla. Mpe Zumaridi, yuko hapa hapa. Mungu Baba yuko hapa hapa anasikiliza. Sema mimi watumishi wa Mungu, tusilete mzaa wowote.
Ututangulie Baba, tunatamani kufika.
Imba tena,
Ututangulie Baba, tunatamani kufika.
Imba tena,
Ututangulie Baba, tunatamani kufika.
Baba, Kutumika,
Ututangulie Baba, tunatamani kufika.
Baba,
Kusanya tena Baba, ndani ya hema lako takatifu, ndani ya hekalu lako Baba, kwa habari ya kuendelea na maombi ya vita, kwa habari ya ukombozi wa nyota Baba. Tunakushukuru Zumaridi ya Bwana kwa kutuwezesha kuwepo mahali hapa. Hivyo Zumaridi Baba, tunakusihi jioni ya leo, katusafishe watumishi wako, katutakase Baba kwa damu yako thamani, kaondoe giza lote ndani yetu Mfalme, kaondoe uchafu wa kila aina ndani yetu, kaondoe takataka zote ndani ya yote ambayo Zumaridi wameenda kinyume Baba, kwa njia ya mawazo Baba.
Sogea mbwa wote, Wote wasogeze hapa.
Sogea. Sogea.
Sogea fisi wote, Sogea bundi wote, Sogea kuanga wote, Wachawi wa mtaa huu, Wachawi wote, Wachawi wa Mwanza zima, Wachawi wa Nyamagana, Wachawi wa Ilemela, Wa dunia nzima, Wachawi yao vyote, Wakuu wa anga wote, Wakuu wa kafara zao zote, Chaka zao zote, Mbegu zao zote, Wote, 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 wote.
Sogea. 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 Sogea.
Wote maadui wote, Wote wasogeze, Sogeza maadui wote, Kumwagia kafara, Kumwagia kafara, Kuharibu utumishi wako, Maisha yako, Kuharibu maisha, Kuharibu maisha yote, Kwa masikini, Kubebesha masikini, Wote wasogeze hapa, Kuanzia mashuleni, Kuanzia matumboni, Ulikolewa, Ulikosomea, Ulikooa, Majirani Kote, kwenye magari kote, kwenye mabajaji kote, kwenye mapikipiki kote, kote ulikotembelea, kwenye biashara wenzako, kwenye kazi wenzako, wote maadui zako, wote maadui wanaoshikia nyota yako, wanaotumia nyota, wote nawasogeza hapa, wasogeze, sogeze hapa, wakokote wote wanaotumia nyota zako, walioonekana, hawajaonekana, wote wavute hapa, vuta sadaka zao, vuta sadaka zao, vuta kafara zao, vuta maagano yao, vuta matambiko yao, vuta uchawi wao, vuta kona zote, kona zote, mipango unayoipanga juu yako wewe, wote maadui, wote maadui wa ukoo wako, maadui wa ukoo mke wako, maadui wa ukoo mume wako, maadui wa kwenu baba, kwa baba na kwa mama, wote wasogeze, majirani wote, wote maadui, wafanyakazi wenzako, wafanya biashara wenzako, wanaokuchezea nyota yako, wote nasogeza hapa, nasogeza hapa, na mauchawi yao na makafara yao na nyota yako, nasogeza mahali hapa, sogeza moja, mbili, hebu piga, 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 anga lote, piga anga, piga, piga, anga lote, kuanga, piga, kuanga wote, anga, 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 anga,
Sogea. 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 Sogea.
Leo kuchukua shuleni, kuchukua nyumbani, piga adui, achia silaha, twende, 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 piga adui, achia, piga adui kwa jina lako, kwa majina yao, kwa majina yao, kwa majina yao, kwa majina yao, kwa majina yao. Adui leo kwa jina lako, kwa jina lako. Achia silaha, kanyaga twende, kanyaga twende, kanyaga twende, kanyaga twende, piga adui hiyo, piga moja hiyo, mbili, aliyobeba nyota yako, aliyobeba nyota yako, tatu hiyo, nne hiyo, tano hiyo, sita hiyo, saba hiyo, sita, twende, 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 zingine, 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 twende. Tunakwenda sehemu husika walioficha nyota kona zote, walikoficha nyota hizo kona zote walikoficha hizo nyota, tunakwenda sasa, kama ni kuzimu, kama ni baharini, kama ni sayari, kona zote, sehemu zote walikoficha nyota, walikoficha maadui, nyota zetu tunawavamia. Twende moja hiyo, piga sasa, twende mbili hiyo, piga sasa, tatu hiyo, piga sasa, nne hiyo, piga sasa, tano hiyo, sita hiyo, saba, twende hiyo, twende, vamia, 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 vamia kwenye nyota yako, kwenye nyota hapo, vamia, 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 piga kwa hasira, nyota, shetani hiyo. Kwa jina la Zumaridi, twende tena, twende tena, tunakusanya, tunakusanya nguvu, tena nguvu tena, tunaenda tena, nyota moja hiyo, mbili hiyo, tatu hiyo, nne hiyo, tano hiyo, sita hiyo, saba hiyo, twende, twende, cha nyota ya adui, cha nyota, ifilisike, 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 mali zote ziwarudie nyinyi, mali zote alizonazo ziwarudie, mali zote alizovuna kupitia nyota zenu, kupitia nyota za kwenu ziwarudie. Nyota shetani, nafasi wako, cha nyota, cha nyota, cha nyota, cha nyota, cha nyota, cha nyota, cha nyota. Kusanya masadaka aliyoyatoa adui yako, kusanya makafara yake aliyoyatoa, kukufunga, kukufunga, kufunga kipato chako, kipato chako, karama yako, kusanya makafara yake huko kuzimu. Moja hiyo, mbili hiyo, tatu hiyo, nne hiyo, tano hiyo, sita hiyo, saba hiyo. Kafara, kafara, kafara yako, masadaka, masadaka, makafara. Nyang'anye uhalisia wako unaotumia, nyang'anye uhalisia unaotumia. Moja, tunakwenda kunyang'anya, tunakwenda kuwanyang'anya maadui uhalisia unaotumia, mwanga wetu unaotumia. Mbili hiyo, tatu hiyo, nne hiyo, tano hiyo, sita hiyo, saba hiyo. Achia uhalisia, achia uhalisia, achia uhalisia wetu, ukatumie, ukatumike, uhalisia, piga uhalisia, upole. Moja hiyo, mbili hiyo, tatu hiyo, nne hiyo, tano hiyo, sita hiyo, saba. Ondoa giza, ondoa giza ndani yako, ondoa giza ndani yako, bebeshwa giza.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.